Lakini tuliwaambia sisi hii Oktoba ni mwezi wa ushonaji. Na ushonaji leo umeanza Kikeni, ushonaji huu utahamia Kiumeni. Ni ushonaji wa kushona midomo, ndio operation yetu kwa mwezi Oktoba. Tumekuja kwenye hii mechi leo, dhamira yetu namba moja Yanga sio kushiriki hii ngao. Dhamira yetu namba moja ni kumshona mdomo huyu panyarodi wa Kikeni, na amejaa kwenye mfumo. Timu tuliyoiandaa safari hii, yani ukweli kabisa, wana Yanga wote duniani, hii timu ilikuwa inatunyima sana raha, lakini safari hii rais wetu Engineer Hersi Said akazungumza vizuri na viongozi wenzake, tukaketi chini vizuri, tukafanya usajili mzuri kweli kweli, tukaongeza pia benchi la ufundi bora kweli kweli, na matunda leo yameonekana. Matunda ya mwanga mpya wa kuipata Yanga Princess tishio msimu huu umeonekana. Tumekwenda kumshona vizuri leo huyu binti, na naamini hawa waliokuja leo kuwasindikiza wote watakuwa wameondoka na ujumbe wa kwenda kupeleka Kikenge.
Siri ya ubora huu ambao
Siri ya umoja huu ni maumivu ambayo watu hao walisababishia muda mrefu. Hii timu wanayanga kila siku walikuwa wanasema kama Yanga Princess hivi kama imetengwa hivi, Yanga Princess kama nguvu haiwepi hivi, na kila siku watu tukiingia tunaangukia pua.
Yaani mwenye tame mwacha nyuma.
Tukasema msimu huu tuje tofauti. Usajili ambao umefanyika hapa nafikiri mmeona quality. Tulienda kumwangalia Djigui Diarra quality yake, tutampata wapi binti mwingine Afrika mwenye quality ya Diarra? Tutampata. Umemuona Diarra yule, hata wafanyie press watu 8 angeweza kutoka na mpira na akasogea nao mbele peke yake. Na hata wakati tunakwenda kwenye penalty aliwaambia wenzake, nyewe tulieni, hawa hata wapige penalty ngapi leo, mna kazi nao. Lakini mmemuona Harriet pale mbele, bonge moja la striker, bonge moja la striker yuko pale mbele. Hapa kwenye midfielder tuna Pacome Zouzoua, hivi mlimuona vizuri, tuna Pacome Zouzoua. Yaani unajua shida kubwa ya hawa Panyarodi, wakati sisi tunajenga timu yetu, wao walikuja kuchukua wachezaji wetu ambao sisi tulishawashtukia kwamba sisi tunakwamia hapa, tukawapunguza baadhi ya mastaa wa msimu uliopita, alafu wao wakawakimbilia pap kwamba ndio wanakwenda kujenga timu yao, kumbe wamekwenda kubomoa.
Ndio mic yako ishushe chini.
Sisi tumekwenda kutafuta watu bora. Yaani huyu Pacome Zouzoua ambaye mmemuona leo, hakuna anayemfikia kwa ubora kwenye hii ligi yote ya wanawake, hamna midfielder namba kubwa kama yeye. Sasa ukiangalia quality hii ndio quality ambayo tuliidhamiria kuja kudominate.
Mtegemea mbele.